Naitwa Mzee Lawena Nsonda, ni mkurugenzi wa shule ya Holyland Pre and Primary English Medium School iliyoko mji mdogo wa Makongo Chunya. Shule hii inaendeshwa kwa misingi ya kanisa la Waadventista wa Sabato, na kipindi hiki tuko kipindi cha likizo ambapo watoto wamesharudi nyumbani kwa wazazi wao. Kama mimi mkurugenzi hapa shuleni kwetu watoto tunawalea vizuri kwa maadili mazuri ya kidini kama nilivyosema, lakini tunalea kwa kielimu bora, malazi bora, na elimu safi, kimaadili, kielimu, kiroho na kijamii. Hivyo watoto wanapokuwa wamerudi nyumbani, basi ni fursa au ningependa kuomba wazazi sasa waweze kuwa makini na watoto. Kwa nini nasema makini? Kwamba waweze kuwajali, kuwatunza kama tulivyowatunza hapa shuleni kwetu, basi wafanye hivyo hivyo. Lakini kuna shule mbalimbali nchini kwetu Tanzania na watoto wengi wako likizo. Kwa hiyo ningependa kutoa ushauri kwa wazazi waweze kuwa marafiki wa watoto wao, nikimaanisha kwamba kuongea nao. Mtoto anakuwa labda wengine watoto wanakuwa wanapevuka, hajui nani atakayeweza kumwambia shida yake, labda vitu gani vya kuweza kumwambia mzazi. Sasa kama mzazi unakosa urafiki na mtoto, ina maana mtoto ataenda kuambia marafiki zake, marafiki wanaweza kumharibu yule mtoto. Kwa hiyo wajitahidi sana kuwa makini au kuwa karibu sana na watoto wao ili waweze kuwa marafiki zao. Labda katika kipindi cha likizo pia ni kwamba wazazi wengi waweze kukagua kazi walizopewa watoto wawapo shuleni, nikimaanisha kwamba kwa mfano mtoto anaweza akasema this is a tree au this is a car, lakini ukimchorea car ajui kwamba hii ndo car, kwamba hii ndo gari. Ukimchorea mti aweze kujua kwamba huu ndo mti, ila kwa kusoma anasoma. Kwa hiyo kuna vitu viwili tofauti ambavyo wazazi wengi huwa wanashindwa kuelewa jinsi gani ya kuweza kuwasaidia watoto. Kuangalia shule niliyompeleka mtoto wangu, je, ni shule sahihi? Kile anachojifunza anaandikiwa au anaandika yeye mwenyewe? Lakini kama wazazi wajitahidi kuwakaa jirani na watoto wao, kujua marafiki wao ambao wako shuleni kwao ni marafiki wa namna gani. Watoto huwa wanakuwa wazi, watasema rafiki yangu mimi mama, mimi rafiki yangu ni mwizi, au rafiki yangu mimi ni mchawi, au rafiki yangu mimi ni mchafu, au rafiki yangu mimi ni mvivu, au rafiki yangu mimi anapiga. Kwa hiyo wazazi sasa, mkishakaa kuwa rafiki na watoto, wakisha kwambia mambo hayo, basi ni rahisi kubadilika na kuweza kuwaonya, kuwaambia na kuweza kuwafundisha kuliko kukaa kimya. Kama mimi mkurugenzi wa shule ya Holyland, napenda kutoa wito kwa wazazi wote Tanzania kuwa makini sana katika kipindi hiki cha likizo. Lakini pia wazazi, kwa mfano hapa shuleni kwetu wanafunzi wote tunawafundisha jinsi gani ya kufanya kazi kwa bidii, kuwasaidia wazazi kazi wapo majumbani, kutandika vitanda. Watoto shuleni kwetu wanafahamu kutandika vitanda, wanafahamu kupiga deki, wanafahamu kupika ugali, kupika wali, watoto kuanzia darasa la 3 na kuendelea. Kwa hiyo sasa wazazi wengi wajitahidi sasa kuangalia watoto wao, je, ndio wale kulala mpaka saa 4 na kuamka na kuanza kuangalia TV. Na pia katika TV muangalie watoto wanaangalia vipindi gani. Wazazi kuweni makini sana kwa kuwapa watoto simu. Simu hizi ukifungua tu simu ukawasha data, basi unakuta na watu ambao hawajavaa nguo. Ni vitu ambavyo hatari, dunia inaenda kuharibu watoto. Kwa hiyo msipendelee kuwapa watoto simu, wataweza kuharibikiwa katika simu hizo ambazo tunaona mitandao imeweza kuharibu sana watoto. Kwa hiyo wito wangu sasa kwa Watanzania wote ni kwamba katika likizo ufanyeni wazazi wa watoto kuwa marafiki zenu, na watoto wasiweze kuchukia likizo, kwa sababu nimeshaona baadhi ya wazazi wanasema mtoto analilia shuleni, hata likizo hajaisha, naomba nimlete tu shuleni. Mimi nimepokea wanafunzi kama 7 katika likizo hii ambao wazazi wao wamekuja watoto washinde kuanzia asubuhi mpaka jioni shuleni, then warudi nao nyumbani kwao. Kwa nini sasa? Ina maana nyumbani kuna kukosekana upendo tofauti na sisi tunavyowafanyia hapa shuleni kwetu. Kwa hiyo nikielezea hivi, bila shaka wazazi Tanzania nzima kwa kuwakilisha kwa wazazi wa shule yetu ya Holyland, mtakuwa mmeshajifunza kwamba watoto waweze kuwa marafiki. Lakini ukiangalia sisi hapa shuleni kwetu watoto wanakunywa chai kwa wakati, chakula cha mchana kwa wakati na chakula cha usiku kwa wakati na kulala kwa wakati. Watoto wakiwa nyumbani sasa katika likizo, chukueni zile ratiba zao na mfanye vile wanavyofanya shuleni. Mtoto asilale saa 6 usiku wakati shuleni labda analala saa 2, itampotezea ubongo wake na kupoteza future ile ambayo yani zile ratiba za jinsi ya ukuaji unaweza mkaziharibu. Kwa hiyo Yangu ni hayo, niwatakie likizo njema wazazi na niwatakie mapumziko mema kwa watoto ambao wako majumbani, lakini bila kusahau kukumbuka tunapokwenda kufungua shule, ada ni muhimu. Usiende shuleni bila ada, kwa sababu mtoto atakula nini? Mwalimu atalipwa nini mshahara? Watoto wa umeme watasomea nini? Umeme, maji na vitu mbalimbali. Washangaa mzazi anakuja shuleni hana hata 100, anasema utaletaga baba mzazi. Sasa utaleta mtoto katika siku za kuleta atakuwa anakula nini? Kwa hiyo pia wazazi mjitahidi kutuonea huruma katika sana swala zima la ulipaji wa ada, ili mambo yaweze kuwa mazuri zaidi na zaidi. Baba mzazi, baba baba.